Anakutumia nani details like huyu na huyu, hao wote wanakuja, una get? So wewe unatafuta mashauri, watawaki busy, wana link up nini nini, anakuwa kept busy. So hapo ndo msupa atakulia. So hii story venye imetoka huko nje, like unapata kila msee ako kwa DM yako, of which hiyo ni shughuli nishaifanya, I no longer do it. Mi kuwa naenda masherehe Kilimani haimaanishi eti bado nina kila mtu anapiga sherehe, una get? Mabadis wamejaa DM msee, kila mtu bro ni connect. Ah, sifanyi hiyo business.
Unajua kuna comment moja hapo nimesoma, like nikaona hao wasi wanachocha kwa sababu wanasema kuwa ni kama unafuata nyayo za Alicia Kanini.
Mi sijui Kanini.
Unajua Alicia Kanini?
Simjui. Like namjua online but simjui in person. We've never met, we've never talk. Una get? Mi watu mi najua tu ni okay, acha nikwambie, nimepata msee kama Auntie Mado, huyu Angela ameni block. Nimepata Nihan ameni block, kuna huyu Lydia Wanjiru wa Instagram ameni block, au ma influencer wa lifestyle. Na mi nafikiria reason yao kuni block ni juu juzi Boscan before hizi vitu zileak, juu nimejaribu kuziprotect.
Ngoja kwanza, venye umesema Angela, tulimuona like 2 days ameflex na G-Wagon. Hiyo G-Wagon ni yake ama?
Unajua mi siwezi haribu source ya mtu mahali anapata ganji.
So ni yake
Okay, Juu ameni block itabidi tu nimeongea.
ama ni baba?
Angela, mi nilienda kwa Boscan live, mi nikasema okay, unajua I was trying to protect myself juu saa video haiko imeachiliwa hivyo kabisa. Akina Boscan ndo walikuwa wananiambia wako nazo, akina Mali ya Kibe au unaona, so I had to like give them a background story of whatever is happening, ndo wajue hata mwenye anazisukuma like the narrative iko nyuma ya hii kitu yote. So unapata super kama huyo Angela ata anakublock but hujamtaja, but you've given a story like venye hii biz huenda ya kulink wazungu, kulink nani, una get venye wazungu wanapatikana, venye hao babas, because sahii wasichana wote wanafikiria kupata sugar daddy ama like babas ni Kilimani, but unapata huko hata kama wanaenda wanapata hao wasee hawapati ganji, but sasa kuna hao wenye wanapata hizi dollars and stuff.
Okay, tukiongelea historia ya Angela, so unataka kusema hizo pesa ni za wazungu ama ni za wababa?
Mi sijasema, but sasa kama mmeona ameni block, nyi mtajua reasons. Juu mi sikuongea kitu yoyote kumtaja. Nimepata hadi Lydia ameni block, nimepata Nihan ameni block. Na honestly mi nikipeana the whole narrative venye ganji inaingia, venye wasupa hadi hizo kwenda South Africa, venye hukua, like bro, it's a long long story yenye ina run na inapatia wase ganji. Unaona, msupa anaweza kuwa anakimbia Kilimani daily but hata haitoka huko hata na 50K ama hata 150K, but kuna wasupa wanashinda tu kwa keja, wanaongojea tu simu, hey, amefika, anaenda hapo, wanakaa hapo labda one week, anatoka hata na 150K yake tu. You get ni theory tu kubwa na mi sikuwataja bro. So I really wonder like sa ile mse beshte yenu ako na noma ndo mnakimbia kumblock, kuji deattach na yeye, but sa ile vitu ziko fiti, zilikuwa zinaenda fiti, calls zangu zenu mazee zilikuwa zinakatika kwa nani yangu na get.
So Madale, nikuulize, kwa sababu umekuwa TikTok for long na matiktoker most of the time unaona hizo namba wako nazo na life yenye wanaishi, unaona hapo ni kama kinaya, kwa sababu ai, bro, TikToker.
Mi husema ukiona manzi yako kwa amefungua account ya TikTok ama Instagram ama nini, jua utagongewa. Hiyo ni mandatory. Manzi yako kama ako online lazima agongwe.
So manzi wako online
Msupa wangu mwenyewe naita msupa, hata mwezi mpata, si nimwambia hata kosi yake haiwezi mwacha aingie mneti, labda maswido tu zake huko za kuangalia tu venye kunaenda.
mwenye una date sahi. Okay, tukimaliza na mambo ya TikTok, so nimeona kuwa kuna marafiki, I think ni marafiki wako wamesema in 2027 wanataka viti. Naongelea Kafuri na naongelea Kenyan Prince. Wewe unaonaje like young generation wakitaka viti kuwa politician hivyo?
Nishaisema influence, kuna vitu tatu zenye unaweza confuse kabisa zikupoteze. Kuna followers, kuna influence, alafu kuna fame. Kuna followers, fame, alafu influence. Followers ni audience. Hiyo audience ndio inakupatiaga fame, alafu hiyo fame ndio unaiconvert inakuwa influence. So labda hivyo akina Kenyan Prince wanataka kiti, hivyo akina Kafuri wanataka kiti, wana misinterpret
So nataka kusema ground and the different
fame. Wanataka ku misinterpret fame na influence. Una get? Kama uko na influence kwa mtu, huyo mtu atakupatia kitu unataka. Kwa sasa wao wako na fame. Fame haiwezi kuwa influence.
itawork tu online.
Na mimi sijasema kama watapewa ama watapewa, but wewe utajua, utaelewa.
Okay, talking about kuna scandal niliona like kuna watu wanakuchamba like Bahati Tena wakisema kuwa kijana unateseka huko mtaa, wanafaa like kukutafutia kakazi tu wewe kuja uwafanyie kazi. Wewe unaonaje?
Bahati, si niliambia huyu anaitwa Bahati?
Bahati Tena we look alike.
Bahati lookalike. Huyo mmoja kwanza nilisikia kona accent. But huyo anajaribu juu naona anajaribu kuclout na Miss Njagi ni nini. Naona hata pale Facebook.
Sa nani, unajua kuna Bahati Tena na Bahati Mdogo, so unasema naye?
Ule anakuwaga na accent fulani hivi ya Kimeru.
Oh, Bahati Mdogo.
Huyo at least ana try. That guy kuna venye brand yake anaielekeza.
So hiyo ni clout chasing ya Miss Njagi,
Hiyo naye ni fiti kwa branding, una get?
si manzi wake.
Ai, ule anavaa trouser ya 300 imetafunwa na mbuzi. But sasa huyu Bahati mwingine huyu mwenye nilisikia ananipatia kazi. Bro ndakujia kazi, but nilimwambia huwezi kuwa content yako bro, haiwezi kuwa kufanana na mtu.
Hiyo si content.
Bro, ongezea kitu.
Hakuna content inaitangwa look alike.
Hakuna content inaitwa lookalike na hakuna content inaitwa kukopi msee. Ni sawa kama una copy msee, ongezea kitu juu yenye itakufanya wewe outstand kama wewe.
So mimi nikitafuta Madale look alike, so yeye atakuwa like anafanya content
Mimi mneti sikaribia kila mtu naona anaandika jokes nikifanya ma video na filters. Mbona nishindwe ku clout na hiyo design? But haiwezi na impersonate mtu, hakuna the original me. Una get? So hizo content hizo niliona gadi kuna huyu boys anaitwa Charlie Chaplin. Alini roast manze, alini roast manze akisema oh, mtu afanye shughuli yake.
na Willy Paul.
Oh, kijana ako na 900K followers, sijui 1 million. Hata sijui kama ako over 1 million. Amefika? Sijui kama amefika.
Eh, alifika 1 million, alifika.
But ako na job gani? Kijana nishaimpita mahali nikiwa ndani ya gari ana suffer. Kijana ako mguu. 1 million followers. Bro, mimi niko na 500K na nalipa keja karibia tatu different rent. Niko na studio bado na run na manage na 500K followers. Una get? Utaishi kufanya content upate followers. Bro, kuconvert how umeshapata 1 million followers. Convert sasa hao followers wakupatie fame. Watumie vizuri. Alafu from fame sasa, fame inakupatia ganji. Sasa hiyo ganji ndio inakupatia influence. Ndio sasa ukuwe kama hao akina Kafuri wenye wanafikiria wanaweza pata kiti. Juu hata wao wana misinterpret fame na influence. Una get? Hizo ni vitu mbili tofauti mzito, mbili tofauti. Sasa bro, mimi ningekuwa na influence, ningefika hapa hivi, hata manager hapa naweza muita nimwambie nipanguzie pale, ama akae, naweza saviwa for free. Una get? Ni kule tu nisemekane nishai kuja hapa, but hiyo influence hakuna. IShowSpeed sahii ako na influence. Design akikuja Kenya utakuta mahoteli kubwa kubwa zenye zinaringiaga wasee zina book na yeye alale huko for free tu, asikikane alilala hapo. Hiyo ndo influence, na hiyo ndo hawa wasanii wengi wana misinterpret. So mi nitaambia hawa vijana wanafanya content za lookalike, fanya ni sawa, but tafuta flavor ya kuongezea. Chukua basi hata msupa, kuna clout na yeye, ikuwe lookalike wa Bahati ameachana na msupa wake, ama lookalike wa Charlie Chaplin ameachana na msupa wake. But si eti wewe ni lookalike na hakuna content ingine. Wewe hata siku ile account yako itapotea, hakuna, tutaulizia tu lookalike, but hakuna test ingine tutakuwa tunatafuta kwako. You get? Hizo ndo vitu hawa wasee wana misinterpret. Na mimi nawaambia kuna tofauti ya followers, Fame na influence. Followers ndio the first. Unapiga shughuli kazi kabisa, inakuja inakuwa fame. Fame inakupea ganji, unajenga influence. Kenya hata wase influential sahii ni kidogo sana, hata bado hiyo aura ya influence bado haijaingia.
Okay, talking about TikToker, ndio tumeona Michelle aliweza kuachana na boyfriend wake ni Miss Chala. Michelle na Miss Chala waliweza kuachana, then si, Prince Chala.
Na Prince Chala.
Then ni juzi ama ni jana nimeona Keke na Smiles wamesema ni kama wameshaachana. So what do you feel we TikToker ama hawa tuseme comedian wanakuja online wanakuwa in love, then after 2 months 3 months wanaachana? Ni kipindi ama inakuanga nini?
Hiyo ya Prince Chala na Miss Elio ni kipindi.
So hajaachana.
Hawajaachana hawa wasee. Hawajaachana. Prince Chala waachane na Miss L kweli?
Okay, na hii
Ngoja ngoja. Unaona Prince Chala wakiachana na Miss L, Prince Chala atapotea online venye Prince Miles amepotea. Unajua ya Prince Miles naye ni ukweli. Prince Miles waliachana na Keke. Hiyo naye ni ukweli. But hii ya hao wengine, hiyo ni kipindi bro. Hiyo ni kipindi. Si tunaona vitu wao wana post personals kwa ma status, unaweza relate. Bado sija meet Chala in person, but I can still see it. Like hii ni kipindi tu.
Okay, juu unasema ni kipindi Prince Chala wakiachana na Michelle. So una try kumean Prince Chala amekuwa na Michelle ama
Okay, kila mtu
kuna mtu ako overpower na money?
Miss L naye ako na ganji. Sahii labda Facebook inawapatia do na brands, lakini Miss L naye ni do. Ule msupa mi naye siwezi bisha, ule msupa maganji. Unajua sasa ule msupa ni mado. Though siwezi sema anatoa wapi. Sahii labda ndo unaweza sema Facebook juu sahii Facebook inawalipa wako na followers, but Miss L ako na nakusho hivyo walikuwa na clout. Miss L wameachana na Chala, wakiachana bro, pale tunakosa kijana labda miezi hata miezi 6 hivi. Inaweza mhit kijana.
So mi nataka tu upate tu advice kwa sababu sai mambo ni kama inachamka because mi sijui sai Kenyan Prince ni wangapi, KU iko na Kenyan Prince wake, sijui ukienda kila university iko na Kenyan Prince. So wapatie tu advice au wasee waende wasome shule, waache tu mambo mingi.
Zi piga kipindi bro. Usiambiwe na mtu. Wewe ukitaka kujiita hata banana bro, piga kipindi sawa. We si muhimu manze, haufanyi vitu chafu chafu zenye zitakucost brand yako ukishashika. Piga kipindi, we jiite. These people will insult you until waonyeshe manze this is the path you should follow, na watakufollow. But until wakufollow, kichapo nacho lazima ukutane nacho.
Talking about forex, forex Kenya inakwanga real ama inakwanga tu ni real kwa watu wanafanya?
Forex unajua hakuna, sioni trader Kenya forex. I swear, I swear. Au forex trader wanakula ganji na account management.
Wallahi.
Na wanawaosha tu bado.
Na ku advertise broker ama
So, I know the okay, broker unajua that's another thing. But sasa kufanya account management hiyo ndio inawapatia ganji direct. Unaweza pata forex trader juu amesha build hiyo nani ya ako na ganji, ana trustiwa na mse ako UK ama Kenya ni US, anampatia account labda iko na 50,000 USD. Ay, hapo si ndio jamaa anakulia sasa fiti. Like hiyo ganji hata ikipotea mjamaa atalipwa kwanza na broker. Unajua forex na the little knowledge I have with forex ni hiyo ganji ikipotea ama ikue bado msee lazima aunde hiyo do. Unaona? So utapata amekula ya broker na bado akicheza na hii account ama atafute. Actually wasee wengi wanajua kutrade forex hawako online. So utapata huyo famous msee anaenda kutafuta huyu hiyo ganji amepewa, hiyo account amepewa afanye management inatradiwa na huyo msee, ganji kitoka wanakula tu share, hiyo ndio inawapatia ganji. But these guys are not actually trader. I know like Kenyan Prince wale wa Nigeria walikuwa wanampea gari before ajenge. Sasa naye ako na gari zake, I wouldn't deny. Unajua mwanaume sikuwe na wivu, ongea appreciate mwanaume kama ako nayo. But Kenyan Prince hiyo time alikuwa anatesa na magari, nikikwambia hakuwa anajua kutrade.
Hiyo time sasa alikuwa anaanza kutesa. Huyo msee hakuwa anajua kutrade. Hata sasa bado I still doubt kama anajua. Na I can bet.
But si alikuwa na uongo legit.
I can bet on it. Hakuwa anajua kutrade hiyo time.
So one word, kwa sababu najua after saa tumefanya interview kuna macomedian wataanza kufanya content na Madale, sijui what, sijui what. Wapatie tu advice, waendelee kutrend na wewe ama
Guys, sijaleak hizo video na actually msee ameleak, hatukuwa tumekosana na yeye, alienda tu akanyamaza. The screenshots mnaona zinataja kina Festina, kina Kimigal, ni wale wa super, some of them ni wale ma friends tu na hit, na some tulikuwa tuna date. Festina I will deny na but haikuingia online, so mwache kujaja wase. Ngori imenilandia mimi, leteni hiyo ngori kwangu, ni sawa. Another thing jo, hiyo simu haikuwa yangu na ni snap. I don't have a, nimewaambia maze, time yenye nilikuwa na record content maze, ningekuwa nataka kutumia snap time nilikuwa natumia na record na simu, ningekuwa natumia snap. I didn't. Mbona saa hii kuwe hivyo? Ni sawa. Na mkiangalia mpaka hizo vida zikianza zilikuwa na giza, which means mi niko maulevi zangu na ndo tumetoka party, ina record sioni light. So ni ile unakuja unagutuka unakuta, ah, hii kitu imekuwa ina record tu all that time. Ni sawa. Hiyo time yenye nasikia wanasema ni kilamba, hiyo time siko naona. So ni ile umeshamaliza like, ah, nisha record, unamtrust na anaenda na unajua amesha delete, because ni venye nimesema the whole day hatukubonga, haku delete kumbe hadi unaona.
so aku delete hadi kwa bibi.
Na hizi masimu zao unajua zina ma eyes only, hata ukichukua ujaribu kudelete you can't get the video, unaona. So na ni issue ya 2 months, 2 months sahii imeisha, 2 months plus, eh? So mwachane nao wengine, kama ni ngori mnaleta, leteni kwangu, mi nitahandle hiyo pressure. Hata kama nimepoteza mabrands mingi, mashughuli zangu, mi niko tu, mi ni mwanaume, I will figure a way out. Na nitaambia watchdog, usiharibie mwanaume mahali anakula. Hiyo kuchoma ndo uniharibie brand. Na bro, mi najua kama ma skando zako za kukula pesa za watu kuja na sisi tunanyamazia, haitakufanya mwanaume. Actually hiyo inaonyesha how weak you are. Unaona? Hiyo inaonyesha bro, mi I now get your psychology. We nikikutocha tu na mahali unakula ganji yako, we ni hata unaweza dead na depression. Unaona? Sometimes ukifikiria unaonyesha wasee how strong you are, kumbe unaonyesha the inferior part of you yenye inaweza chukuliwa advantage. Na bro, mimi kukutuma ushago ni one time, na usifanye nikae chini ni seek revenge. Msupa wangu amekuwa na beg hiyo kitu sana, and so hata ukijua ni nani, achana na yeye. Una get? Msupa ananiambia hivyo na mimi I wouldn't blame. Mimi nitakaa hivyo hivyo.
So guys, nilikuwa napiga naye story Madale. So ameweka wazi kuwa msiekelee like ex girlfriend wake Faustina si ame leak. So guys, make sure like ukicomment kama wewe ni boy child usiharibie boy child huyo mwingine like jina. Wacha tusimake kitu ikuwe big issue. Then Truth Watchdog, si unaweza tu pull down. Mbona sasa uendelee? Ama unataka tu views? So guys, nitakuwa tu namfuatilia kwa sababu sitaki aingie in depression na vitu zingine.
Azizi, uongo. Ai, uongo bro. Hii nimekula ngori. Hiyo ya kutrend online ya kuongelea mdomo wa watu. Hizi ni stua. Mi nimekula ngori, mi nimelala street. Sawa, mi hakuna tocha sijapitia. Sasa eti hiyo depression ni jaba.
So guys, we are out. Subscribe on Around the Table Show. We are out.